Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya kiungo aliyetabiliwa kuja kuwa kiungo bora wa dunia, lakini akaenda nje ya matarajio ya watu wengi. Huyu si mwingine, anafahamika kwa jina la Paul Pogba. Hii leo tunaenda kuiangaza historia yake. Manchester United waliweza kumuuza bure bwelele, lakini kuja kumsajili, walimsajili kwa gharama kubwa kweli kweli. Twende sote. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Paul Labile Pogba alizaliwa mnamo mwaka wa 1993. Hivi sasa ana umri wa miaka 29. Alizaliwa pale San Marin nchini Ufaransa. Mama yake anafahamika kwa jina la Moriba Pogba na baba yake mzazi anafahamika kwa jina la Fasau Pogba. Katika familia yao, Pogba ni mtoto wa tatu akiwa na kaka zake wawili na yeye watatu. Vijana hawa watatu walikuwa wakipenda sana kuweza kusakata kandanda. Tena wazazi wao ndio wakiwa kipaumbele kuwafundisha vijana hawa kuweza kusakata kandanda. Hivyo baba yake na Pogba alijitoa kwa asilimia zote kuweza kuwafundisha vijana wake soka. Safari ya Pogba katika soka ilianza akiwa na umri wa miaka 6 mnamo mwaka wa 1999 alipoenda kwenye majaribio katika klabu ya Academy inayofahamika kwa jina la Royce Enbry ya pale pale nchini Ufaransa, na akaweza kufuzu katika majaribio hayo. Pogba alicheza katika akademi hiyo kwa misimu 7 mpaka mwaka wa 2006 ambapo Pogba alikuwa maarufu zaidi. Tena aliweza kuwavutia watu wengi kwa staili yake ya uchezaji wa kibisho, lakini alikuwa akipiga kazi kazi. Baada ya kuweza kuachana na klabu hiyo ya Royce Enbry, akaweza kujiunga na klabu ambayo inafahamika kwa jina la Tulsi, ambapo wakati huo alikuwa na umri wa miaka 13. Alicheza katika klabu hiyo msimu mmoja tu na baadaye akajiunga katika klabu ya Le Havre ambapo alicheza mpaka mwaka wa 2009. Ndipo klabu ya Manchester United ikavutiwa na Paul Pogba ikaamua kumsajili mnamo mwaka 2009. Akacheza katika klabu ya Manchester United ya vijana mpaka mwaka wa 2011, wakampandisha katika timu ya wakubwa mnamo mwaka 2011 mpaka mwaka wa 2012, ambapo Manchester United wakaamua kumuuza Paul Pogba kuelekea katika klabu ya Juventus ambapo walimpeleka kwa bei sawa na bure. Juventus waliamua kumchukua mchezaji huyo tangu mnamo mwaka 2012. Alicheza pale Juve mpaka mwaka wa 2016. Alicheza michezo 124 na kuweza kufunga mabao 28. Hapo ndipo Manchester United wakachachawa, wakaona mchezaji ambao wamempeleka bure bwerere imekuweje na kuwa na kiwango bora kweli kweli. Hivyo wakawafika Juve wakitaka kuweza kumnunua Paul Pogba. Sikilizia bei yake ambayo walipigwa Manchester United baada ya wenyewe kumuuza bure Juve, lakini kwao waliweza kuuziwa Paul Pogba kwa ada ya pauni milioni 89. Angalia kiwango kikubwa kweli kweli ambacho waliweza kuchajiwa kwa mchezaji wao mwenyewe walioweza kumuuza kwa bei sawa na bure. Pogba aliweza kurejea Manchester United mnamo mwaka 2016, akacheza mpaka mwaka 2022 ambapo Paul Pogba alicheza michezo 154 na kufunga mabao 29. Alipokuwa katika klabu ya Manchester United, Pogba kombe kubwa ambalo aliwahi kulipata, aliwahi kunyanyua kombe la UEFA Europa League ambalo alikuwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye alifunga siku ya fainali. Lakini 2022 Manchester United hawakuweza kuvutiwa na kiwango cha Paul Pogba, lakini pia majeraha ya hapa na pale yakapelekea waweze kumuuza katika klabu ya Juventus Turin. Hivi sasa ni mchezaji wa klabu ya Juventus. Ikumbukwe kwamba katika timu yake ya taifa Ufaransa, Paul Pogba alianza kucheza mnamo mwaka 2013 ambapo mafanikio makubwa katika timu yake ya taifa ya Ufaransa, mafanikio ambayo kila mtu anatamani kuwa nayo ni kunyanyua kombe la dunia. Hivyo Paul Pogba aliweza kunyanyua kombe la dunia la mwaka wa 2018. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.